Maandiko yanasema Baraki akaenda kumtafuta Balaam ili aje awalaani watu wale wana wa Israeli kwa sababu wana nguvu kuliko wao. Wiki hii tunayoianza, nataka nikuombee maombi haya. Jambo la kwanza ambalo ninakuombea wiki hii inayoanza, laana yoyote ya maneno juu ya maisha yako, juu ya ndoa yako, juu ya afya yako, juu ya biashara yako, hiyo laana wiki hii nimeifuta kwa jina la Yesu. Na imeandikwa, semeni maneno lakini hayatakuwa. Mungu hawazuii kusema maneno juu yako, lakini anazuia ile laana ya maneno isikupate. Wakati wao wanakazana kukulaani, mimi wiki hii nimekubariki. Wiki hii nimeibariki biashara yako. Wiki hii nimebariki kampuni yako. Wiki hii nimebariki masomo ya watoto wako. Wiki hii nimebariki afya yako. Na maandiko yanasema watamlaanije aliyebarikiwa na Bwana? Wiki hii tembea kwa imani ya kwamba you are blessed in the name of Jesus. Umebarikiwa na hakuna laana ya maneno itakayokupata. Hata kama aliyekulaani kwa laana ya maneno ameshakufa, hiyo laana yake tunayo damu ya Yesu. Nafuta hiyo laana yake kwenye maisha yako, haitakupata kwa jina la Yesu. Wanaosubiri kushindwa kwako wiki hii wataona Mungu amekupa neema ya kukupa hatua moja zaidi kwa jina la Yesu. Lakini pia cha pili, wiki hii nakuombea Mungu akufungulie milango ya baraka, milango iliyobeba fursa, milango iliyobeba baraka. Na tunafahamu kuna milango eneo, kuna milango watu. Na mimi nakuombea Mungu akukutanishe na mlango eneo, Mungu akukutanishe na mlango watu, ambao hao watu kikutana nao watakufungulia mlango mkubwa sana na wakufaa sana katika jina la Yesu. Na Biblia inasema nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana. Kumbe kuna mlango mkubwa na kuna mlango mdogo. Kuna mlango wa kufaa sana, kuna mlango wa kufaa. Wiki hii mimi nakuombea Mungu akufungulie mlango mkubwa sana wa kufaa sana, ambao hakuna mganga wala mchawi ataufunga huo mlango tena katika jina la Yesu. Tembea kifua mbele. Wiki yako hii nimeiombea na kila utakalolifanya nimelibariki katika jina la Yesu.